Miaka 60 ya Muungano,
Ndio.
Eh,
vijana wa sasa hawafahamu kuwa kulikuwa na kodi ya kichwa. Kuwepo kodi ya kichwa
Kodi ya kichwa.
kodi ya kichwa.
ambayo baadaye ikaja ikabadilika ikaitwa kodi ya maendeleo.
Ilikuwaje hii?
Mm.
Ikabadilika, lakini ilikuwepo kodi ya baiskeli.
Eh?
Baiskeli ilikuwa na kodi, ukishalipa kodi kulikuwa na kachuma fulani kastika kwenye kwa nani kwenye pale chini ya kiti pale,
Kastika.
Eh.
ile natu unaifungua pale
Eh,
Eh.
unapoadjust kiti unafungua afu unakaeka pale.
yes.
Kwa hiyo unakuta vimepangana pale
Eh,
Eh?
kama mwaka 1978,
eh.
Eh?
79, 80. Kwa hiyo ukikutana mgambo barabarani, wanakagua tu wanaangalia.
Kachuma chuma, kabati bati
Ole wako usiwe nako.
Eh?
kama umelipia.
Eh?
Ilikuwa inafikia kipindi mtu anashinda. Alafu ile yenyewe jua shilingi 1, shilingi 2.
Eh, eh. Nasikia kodi ya kichwa ilikuwa ikianza kutafutwa, watu wanakimbia.
Watu wanakimbia.
Sasa mtu aenda
Watu
Eh,
anaingia kama hapo mto Mumbu hapo, anazama hivi mpaka mgambo aondoke.
eh,
Kwa mgambo asipoondoka mtu anakufa, nasikia.
eh.
Na kaa kwenye maji ilikuwa hatari kodi ya kichwa.
Ndio hivyo. Mm.
Hebu tumsikilize Jeremia Ndasa kutoka Kahama, anasimulia anavyofahamu kodi ya kichwa na kodi ya baiskeli.
Ni kweli yawezekana kuna ambao hawafahamu, lakini labda kuna wengine wanafahamu kwa njia ya yani kihistoria. Lakini ni kwamba vitu hivi vya kodi za umiliki wa mali vipo siku nyingi sana, kwa sababu zamani baskeli, mtu unapomiliki baskeli ilikuwa unamiliki kitu cha thamani sana, yaani kijijini au mahali unapoishi lazima watambue kwamba kwa fulani kuna baskeli, na hivyo serikali ilikuwa inatumia fursa hiyo kuchukua kodi pale kwamba wewe ni mtu mwenye kipato. Kwa hiyo unaposema kwamba kuna wengine wanaweza kuwa wafahamu, ni kweli, lakini kama ambavyo hivi wanamiliki mapikipiki na vitu vingine vya moto, ndivyo ilivyokuwa hata huko nyuma kwamba lazima ulipie kodi. Umesikia nimesema lazima ulipie, yaani usipolipia utasakwa mahali popote ulipo. Na kuna wakati ilikuwa inabidi watu wanatorosha, yaani tulikuwa tunasema watu wanatorosha, tulikuwa tunazitorosha au unafungia ndani, yaani kwamba usije ukaonekana kama kuna kipindi ambacho ni kuna operation kali, basi unaamua sasa utembee kwa mguu mpaka hicho kipindi cha operation kitakapoisha, lakini utakapokamatwa lazima utalipa, na unapolipa unapewa kulikuwa kuna kibati kwa kila mwaka, kile kibati kinakuwa ambacho sasa tunaweza tukasema ni kama stika. Kwa hiyo cha mwaka 1977 kinakuwepo na unakuwa navyo vyote kuonyesha kwamba huko nyuma umeshalipa. Unabandika, unafunga pale chini ya kiti pale pale ambapo kiti kina una adjust kiti pale ndio kimetobolewa kile kibati unakifunga pale. Kwa hiyo inaonyesha halmashauri ya mahali fulani kodi ya baiskeli ya mwaka fulani. Kwa hiyo unakuwa sasa hapo wewe ni mtumiaji sahihi wa baiskeli mahali popote unakuwa uko huru. Lakini kama vinginevyo hujalipa, rafiki yangu, ilikuwa inabidi aidha ukimbie, kama ukisikia kwamba leo wako mahali fulani maeneo ya kwenu hapo, unabadilisha uelekeo. Nikumbusha zamani sana Abu. Kodi ya kichwa pia ilikuwepo, kodi ya kichwa ilikuwepo. Ingawa sisi wakati tulikuwa ni vijana, mimi kwa upande wangu naweza nisisemee sana, lakini nakumbuka kwamba ilikuwepo, wazee walikuwa wanakimbia. Hata iliporudi kabla haijaitwa kodi ya maendeleo miaka ya 80 na kitu hapa, ilikuwa bado watu wanakimbia, wanajificha. Unaweza ukamaliza hata wiki umekimbia nyumbani, usije watu wa halmashauri wakakukamata wakakukuta.
Umetoka mbali yenyewe wazee.
Miaka 60 unajua watu wasifikirie mchezo,
Tumetoka mbali.
Sio mchezo.
nchi imetoka mbali.
Eh, nchi imetoka mbali.
Kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam kwa basi siku mbili, siku mbili barabara ilikuwa kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam wiki, miaka hiyo ya 60 kurudi nyuma.
Siku mbili. Mm.
Nasikia kuna kipindi watu walikuwa wanapitia Nairobi, wanapitia Kenya.
Eh, walikuwa
Nairobi ya juzi juzi hii
Wewe.
wanazunguka.
miaka ya 90 hapa watu wanazunguka.
Hiyo ni mimi ndo nimeikuta hiyo.
Eh, lakini miaka ya 80 unatoka Mwanza Singida wanakutoka asubuhi saa 12.
Miaka ya 90. Yaani dereva kutoka asubuhi saa 12 anayefika Singida, dereva anayefika kesho yake asubuhi kwenye saa 2 Singida, huyo wakifika pale wanapigana makofi.
Singida unaifikia kesho usiku saa 5. Mm.